Mimi nisubiri kwanza ni change.
Sawa.
Nitarudi kinyume nyume mgongo wazi kwa jua kwa mwanaume ukikaa mgongo wazi sio vizuri. Kipotoshi, naomba nikukute mimi ni change sasa.
Sawa, change ndugu yangu. Na jasho likianza huko ndugu yangu linapita sehemu moja hivi, sijui linajuaje kama hapo pana mfereji. Ah. Bila jasho. Ah, unasikia pamoto kumbe ndo amefika katikati jasho hapo. Unayabana hivi. DJ shika kidogo. Huo wimbo unanikumbusha machungu. Usiupige tena. Ah, leo nimeona watu wengi wako hapa. Niko na rafiki yangu DC Nikki wa Pili. Ndoto yake ni kuwa rais. Imagine rais akiwa DC, mimi atanipa kitengo gani? Hata TAMISEMI huko ndugu zangu. Ananituma tu vibarua. Ah, yuko Vunja pale, niwasalimie. Watu wanasema usiwataje, usimtaje DC ananiokoa kwenye kesi ndogo ndogo hizi. Shukrani sana DC. Asante sana. Ah, safi. Nakubariki hapo tunapokuja mwilini. Safi. Ah, ingekuwa wengine wanakushika wambali kama ukoma, lakini DC Niki anaonyesha kwamba tuko pamoja na Vunja. Ni rafiki zangu. Ah, nashinda kwao, nishawaambia mara nyingi, hasa kwa Niki niko kama mke wake, kwa kila siku naendaga. Hilo sijifichi, nakula vizuri. Kuna mdada yuko pale Mlimani Supermarket, yule mdada atakuja kumpa mimba kizembe sana yule. Niki anaponituma kununua vyakula vya ndani, yeye anajua ni vyangu. Ah, eti huyu kaka kila siku sausage, nasema subiri uje kwangu uambulie cabbage pumbavu wewe. Ah. Yeye anajua nina hela ni mimi. Maana hadi si haendagi supermarket, ni mheshimiwa wewe. Kipotoshi wapi? Chapu kwa haraka. Naenda na gari yake, anajua mimi nina hali eti. Ndugu yangu ninapaswa kama Juma Jicho. Kwa hiyo naishi vizuri kupitia Niki na Fred Vunja Bei. Shida ni pale ambapo tuko wote wawili, mimi na Vunja na Niki wa pili, wakianza kubishana. Unajua wanabishana mpaka wanafikia hatua ya kuchukia, wanaanza kuitana fala, wananihusisha na mimi huo ugomvi wao. Nashindwa niwe wapi. Huyu anasema acha uongo wewe. Yaani wewe kwa DC na unaniambia hivi? Unamsikia Kipotoshi unago? Eti mimi na wananishirikisha nimwite dogo DC. Namwambia Vunja mkubwa. Muendelee tu jamani. Wewe kwani wewe unamuelewa lakini mimi nawaelewa wote, sio mmoja. Wananichanganya sana. Maana ukisema unamuelewa Vunja, Niki anachukia. Ukisema huko upande wa Niki, Vunja anachukia. Na huyu hapa upande wa serikali huku. Nashukuru sana DC. Wanatunyimaga vibali muda mwingine vya BASATA hivi, tunampigia Niki, anapiga ngazi za juu. Unaona urafiki huu? Dada, kama huko hapo ukajua labda sina maana na marafiki wenye hela. Ya, kwa hiyo nashukuru sana DC. Mungu akubariki. Ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Yaani ukija kuwa waziri, yaani mimi maisha naika na wewe sambamba, sigombei chochote. Ya. Ah, Kidali official, makofi kidogo jamani. Sio zake. Huyu hapa huwezi kupita kwa baba bila kufika kwa mwana ndugu yangu. Mwijaku, sisi tunaokota kupitia indirect, sio wewe direct. Yeah. Hala. Hala. Ah. Ah, asante sana jamani. Mwenzio yuko wapi? Yupo. Mkubwa, chukua hela, pumbavu hajalipa huko. Mwache tu. Safi. Tutafufua kesi yake sisi ambao tunaijua sasa hivi. Ah, asante sana. Eliudi. Mdogo wangu njoo uone mapacha. Yuko wapi mwenzio? Yuko wapi wale mapacha? Simameni tuwaone. Jamani, wamevaa sare Simba wote. Mashabiki wa Simba pigeni makofi wenzenu. Mdogo wangu Eliudi wanahangaika kumvua ile nguo maskini. Muda wote alioingia huko. Sukari. Bado sana niendelee. Safi. Ah, hivi niishia wapi la hela? Ah, basi nilimsahau dada yangu Lamata. Dada hai. Safi. Dada, kwa nini mimi usinipe yule hawa ananitaka na nilii? Judy anamtaka Luka hataki. Tuko vijana, hizo nafasi nazitumia vizuri dada. Na huyo hapo pembeni naonaga na yule dada. Ah, asante sana dada jamani. Ah, Wako single hao ni mambo yangu haya. Maana mimi na mashangazi ni damu damu. Ah, wadada mashangazi weupe kama hawa wanafaa sana. Usijichanganye ukapata kishangazi la Kimara. Yana matatizo, anakula popcorn 7. Ah, mdogo wangu njoo.
Sawa.
Ah, DJ, hauna wimbo wa Jux aliyokuwa kule kama unajua nimekuwa kama wako wa Jux. Hauna ule ambao alikuwa anapiga kule?
Yes.
Ah, tumekuwa kama viini vya mayai.
Nimesikia unataja mapacha. Wapo.
Kwanza tuchapie tuone.
Chapia wimbo.
DJ, shika shika. Ah, alafu unajua ulivyolala hivyo. Hata damu ni makalio liinuka hivyo hivyo.
Wakamwambia Jux atoe hela, akaanza kuuliza. Simba, una 5,000 5? Jina hapo akasema ninayo mimi.
5,000 zile zilikuwa za jinako.
Na moja ya kitu ambacho kilinishangaza wa Nigeria, ina maana hawamjui Onesimo. Kwa sababu naye alilala chini.
Jamani, ambao tukwenda kule sisi tulishona nguo.
Yes.
Issue ilikuwa ni nauli.
Ilikuwa ni nauli ambayo haikutushinda sisi tu, hata istukizi kule ndio ilikuwa kweli haujui.
Walikuwa wengi, hata Cox dawa yao wakwenda. Maana kuna watu wanahudhuria kila harusi hapa da.
Kwa sababu kamati ya Jux ilivyoitwa, lugha tu ilikuwa ni nyepesi. Jamani, kwenda kila mtu anaruhusiwa. Kitambaa walikata kikubwa, walinunua sijui kwa heshima. Ilikuwa kama mita 130. Ya ambao kugharamia mashono haikuwa gharama, nauli.
Ilikuwa kubwa sana.
Dasuti ulienda Nigeria na nauli shilingi ngapi kwenda Nigeria? Dola, nitajie kwa dola. 500, 700.
Dola 500 ndio shilingi ngapi?
Dola 700.
Jamani, mliosafiri mbona mko kimya?
Na simkitaa dola 700 ni shilingi ngapi?
Ina maana wote
Ndio
ina maana wote mnasafiri kwenda Njombe jamani.
Ah.
Mdogo wangu.
No, kwenda tu ilikuwa shilingi ngapi?
Umemwona Mshua Furniture yuko leo, yuko peke yake.
Yeah, yuko. Ni shilingi ngapi dola 100? 1,100,900.
Hiyo ni kwenda.
Kwa kwenda na kurudi.
Ah, maana gharama yetu ya ukumbi ndo watu wanasafiria.
Bado hujalala. Kilichonisikitisha ni kwamba walisema tutawalipa, yani kwamba wa Nigeria tutawakomesha. Hivi kweli kwa ambavyo tunalipa double 70,000 tutamkomesha nani? Yaani ndugu za Jux kutoka Mbarali kwa nauli za 35,000 tuwalipe wale wa Nigeria. Mimi chenyewe sijapenda ni namna walivyokuwa wanawatreat. Unajua kule Billnass ilikuwa ni ngumu kujua kama ni msanii.
Mwijaku ndo ana taarifa zote, amesema oh, walirudi kwa ndege kupitia Kongo. Ni kweli si?
Na shughuli yoyote ukiona Mwijaku hajaenda unashindwa kuelewa issue ya kukata kitambaa au nauli.
Shughuli kama hiyo Mwijaku jua ni gharama sana.
Yeye zake futari futari.
Unajua kipindi cha kutulisha kile Mwijaku alikuwa kai kwake.
Nimeshangaa.
Unaona kwa JSM.
Yeah.
Mara ameenda kwa nani yule salamu?
Mimi nikajua baada ya pale ingekuwa ambassador hata wa Spice. Maana ilifika kipindi wakimwambia kuna futari amepika nani? Ah, yule na iliki naye. Analaumu viungo.
Anaitwa DC wa Instagram. Alikuwa mkali juzi anamfanyia interview.
Amefanya nini tena? Ah, ndio yale mambo yako ya hali na wewe. Naye ni mwanadamu hajafa hajauwe na hujafa hujaumbika.
Nenda Instagram, andika Mwijaku, tuko wengi. Mimi naitwa Barton Mwemba. Alikuwa mkali. Lakini ukimuuliza Mwijaku anakujibu hello.